Ni protect interests za watu wa kaunti ya Kitui. Ya mwisho, and this is a national issue. Party leader, hawa watu wa Makatutu hawa wamenituma kwako. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hawa watu wamesema wanangojea tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027, wakiwa hivi na wale wamebaki nyumbani wote wakuje kule State House, waone ukiingia State House. Mumesema hivyo nyinyi? Mumesema hivyo? Sasa mimi nataka niulize viongozi wenzangu wako hapa hivi. Bwana DP leader, DAP leader, DCP leader. Yaani unajua watu Kenya yote inajua tu the next president ni Kalonzo Musyoka. Everybody in this country knows that. Yaani badala ya kukaa sana tunangoja sijui siku tufanye nini, tutangaze huyu jamaa, tuingie kwa mashimo, tutafute kura, tuingie State House, tumalize hii kitu mara moja. Nyinyi ni watu wa one term. Nyinyi ni watu wa one term. Katutu harambee! Ruto aende asiende? Kasongo aende asiende? Kaongo aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Ni mwongo si mwongo? Aende aende? Aende asiende? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Thank you. Unajua sitaki kujibiana na senator wa Kitui. Nondo na naendelea kuende uno kumbini ya kwaya tu. Lakini subira, subira yavuta heri. So hatutaki viongozi hawa wasikie tunawasukuma sana. Choguo? Ombobyo, ombobyo, ombobyo. Lakini nondo zaka yake ne mbio anataka ubodhele tena. Tiwoi? So we thank you. Now wale wengine nitawatambulisha, wataongea huko mbele. Hapa kuna Mheshimiwa Mwalika, mjumbe wa Kitui Rural. Weze ngalekezi yake.